Iko sawa sawa, mambo freshi.
Iko vyede. Mambo ni swadakta. Mambo ni mazuri kama pale Amahlo.
Ni blue kama amaholo. Ni blue, ni blue ama ni nini?
Amani. Ni blue na kijani na nyeusi.
Okay, ni blue na nyeusi. Sawa, na tupo katika grade ya taifa kwa yale ambayo ameweza kujiri hapa ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bado tunatazama pia mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao unawakutanisha Rayon Sports wa pale nchini Rwanda dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Dakika ni ya 7 hii ambayo tunazungumza, Young Africans wananchi wako nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya kikosi hiko cha Rayon Sports. Ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa na nikujuze tu kwa ufupi kikosi cha Yanga ambacho kiko dimbani hivi sasa, nambari 1 yuko Djigui Diarra kama kawaida, nambari 2 yuko Israel Patrick Mwenda, 3 Boka Shedrack, 4 Azizi Andambwile, 5 Bakari Nyondo Nondo Mwamnyeto, 6 Musa Laconte, 7 Mamadou Doumbia, 8 Maxi Mpia Nzengeli, 9 Pacome Zouzoua, 11 10 na Ande Boyeli, 11 Celestin Ecua. Ni kikosi hiko cha wananchi. Na kule kwenye kikosi cha akiba chini ya kocha Romain Folz yuko Abutwari Bumsheri, Kumina Bubakari, Kibwana Shomari, Mtita yuko Farida Nanguka pia Shwaboy Kouma, Duke Abuya, Offen Chikola, Ninju, Abdul Nasir Casemiro, Dennis Nkane, Prince Mpumelelo Dube na Edmund ndio wapo hao katika kikosi cha wananchi Young Africans. Dakika 8 tayari wako nyuma kwa bao moja. Pengine tunaweza tukauchambua namna ambavyo mambo yalivyo, au ni mechi ya kirafiki kama mechi nyingine, watu wasichukulie maanani.
Of course ni mechi ya kirafiki na ni mechi ambazo walimu pia wanazitumia kuona yale ambayo walikuwa wanafanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwa namna gani ambavyo wachezaji wameweza kuyaishi au kuyashika. Ni mechi ambayo pia mapungufu ambayo utayaona unaweza kufanyia marekebisho kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo matokeo huwa si jambo la msingi sana, lakini la msingi ambacho walimu huwa wana focus ni vile ni yale ambayo yanatokea kiwanjani, kwamba inawezekana huyu ni mwalimu mpya Romain Folz.
Ndio.
Inawezekana kwa asilimia kubwa ana vitu vyake vile. Kwa hiyo nimeangalia kikosi na mfumo unavyocheza hakuna tofauti na msimu uliopita, lakini role za wachezaji, kuna wachezaji wapya, kwa kuna vitu vingi ambavyo mwalimu anakuwa na vimport kwa wachezaji. Kwa kuna mechi kama hizi ndio anapata nafasi ya kuweza kuviangalia namna gani ambavyo vimeweza kuclick. Kwa hiyo ni mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo walimu huwa haangalii matokeo ya mwisho, bali anaangalia yale ambayo alikuwa anaelekeza au yale ambayo alikuwa anafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, kwa namna gani ambavyo yameweza kuingia kwa wachezaji. Kwa ukiangalia bora amefungwa Yanga ni bao la kujifunga.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu moja wapo ya kuweza kurekebisha. Na alifunga ni Aziz Andabwile ile back pass kwenda kwa Djigui Diarra.
Kumbe ile ilikuwa ni back pass. Okay.
Umeshtuka.
Nani ilikuwa ni kubwa.
Kwa ile inaacha sami ipi kubwa?
Sawa. Sitaki kuifananisha, lakini nilikuwa nimeona tu mpira umeingia wavuni siku yani hadi nikahisi labda ni makosa ya Diarra kwa namna ambavyo alitoka nje ya mlango, lakini pia wale wa target na kufunga, sikuitazama kwa uzuri.
Maana ni pasi ilirudishwa kuna nyakati za kutaka kufikia mpira akaukosa Djigui Diarra.
Okay.
Ukadiria vizuri. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya makosa ambayo mtakuwa na note. Hapo pia ndo unapata nafasi ya kuweza kujua uwezo wa wachezaji wako ambao wanacheza kwenye ile eneo. Unajua sio kila beki anakuwa huru akiwa na mpira, anakuwa comfortable kuwa na mpira, kwamba hata kama kimpress kidogo anaweza akaa nao, akatoa pass, akaomba tena. Wengine hawanagi hizo mambo. Ndio maana nyakati kama hizi dirisha haijafungwa, mwalimu anaweza kaangalia, sababu Yanga ana beki watatu wakati Aziz Andabwile tunajua asili yake sio beki, ni kiungo mkabaji. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaona kwamba Azizi anafaa kucheza eneo hilo, kwa maana Yanga wao wanataka waanze mashambulizi kuanzia nyuma. Je, Azizi akiwa na mpira mguuni yupo comfortable vipi kuhusiana na passing ability yake? Ana uwezo wa kupiga pasi sahihi ambazo zinafika kwenye maeneo, kwa sababu ujue beki ukifanya kosa sasa kwenye kupiga hizo back pass, ukipiga pasi fupi, maana kama mshambuliaji kwa anakuja kupress hata yeye atafunga bao. Ndio hivyo, ukishindwa kukadiria mpira uki over kick unaweza kumshinda golikipa ukawa goli kama imetokea hivi hapo. Kwa hiyo yote haya yanafanyiwa analysis kwenye mechi kama hizi kabla ya msimu kuanza. Kwa baada ya hii mechi na mechi zingine za kirafiki, msimu unaoanza mwalimu anakuwa anajua kabisa kwamba timu yangu watu ambao wanacheza eneo la ulinzi, ya kwa maana beki wakati Sifa zao ni hizi na hizi, nikitaka nicheze hivi basi naweza kumtumia huyu na huyu. Kwa hiyo mashabiki wangu wasiangalie sana kuhusu matokeo, hata kitokeo wanashinda, wanafunga, vyovyote vile, mwalimu yeye kuna kitu ambacho huwa anakihitaji.
Sawa, vyovyote vile mwalimu kuna kitu huwa anakihitaji. Ni mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa, mchezo wa kirafiki baina ya wananchi Young Africans dhidi ya kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, na mambo yako dakika 12 ya mchezo, Rayon Sports wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya wananchi. Watafanya comeback kama itakuwaje, itakuja kujuzana hapa kwa namna ambavyo mambo yanakwenda pale Mahoro nchini Rwanda. Lakini turejee hapa Tanzania ambapo kesho majira ya saa 2 kamili za usiku kikosi cha Tanzania Taifa Stars kitashuka dimbani kukabiliana na kikosi cha Afrika ya Kati, ukiwa ni mchezo wa kuhitimisha hatua ya makundi ya kundi B, ambapo Tanzania tunaongoza kwa alama 9 katika kundi hilo. Tuko tumecheza michezo mitatu, lakini pia tumequalify kwenda katika hatua robo finali. Na mchezo wa kesho mambo yatakuwa haji. Kocha Hemed Suleiman Morocco hapa anatujuza kwa kile ambacho amekiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho, ambapo Tanzania kama kawaida tutakuwa pale Benjamin Mkapa.
Kama ambavyo umesema mwanzo, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ngumu na Central Africa. Ni timu ambayo haijapata matokeo, wanataka kuhakikisha kwamba wanaondoka na matokeo hapa. Kwa hivyo of course baada ya kila mechi tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunajaribu kusort out zile problem ambazo zimeonekana, na kama unaamini kulikuwa kuna tatizo katika safu ya kiungo, basi tumerudi katika uwanja wa mazoezi, tumejaribu kufanyia kazi. So, but for me naangalia in general kama kulikuwa kuna matatizo kwenye defensive zone, kwenye offensive ambapo labda tulikuwa tuna create nafasi hatukuweza kuzitumia vizuri. Tumepata muda wa kurudi kwenye mazoezi siku 4-5 kabla ya mechi ya leo, na tujaribu kurekebisha mambo mengi ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita. Ya kesho ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba tunashinda kama ambavyo tumesema, ni mechi ambayo inatujengea mazingira mazuri kwa mambo mengi kwetu sisi, especially kujenga confidence kwa stage ambayo nyingine inakuja katika robo finali, lakini ni mechi ambayo inatupa tunajenga historia kubwa katika mpira wetu, sababu hatujafika katika stage hiyo nafikiri. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunachukulia kwa umuhimu mkubwa na naamini kwamba itatupa mazingira mazuri for future ya mashindano yetu. So haya hata mashindano mengine yote ambayo yanakuja mbele yetu, na ndio maana tuko katika tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunashinda, na naamini kwamba tutacheza vizuri kesho. Tunaweza tukatoa burudani moja nzuri kwa Tanzania kesho.
Sawa, ni kocha Hemed Suleiman Morocco akizungumza na Watanzania kuelekea katika mchezo wa kesho saa 2 usiku dhidi ya kikosi cha Afrika ya Kati, na akasema na watakwenda kutumia mchezo huo na watapambana kutoa mchezo mzuri ili Watanzania waendelee kufurahi, lakini kuendelea kuweka experience ya michuano ya kimataifa ambapo Tanzania itashiriki michuano mingine baada ya hii hapa CHAN 2024 ambayo tumefuzu robo final, lakini pia tuna AFCON na kuna michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Amezungumza hapo kocha Hemed Suleiman Morocco. Lakini katika hatua nyingine tuende tukaungane na nahodha wa Taifa Stars Aishi Salum Manula, ambapo kwa upande wake ameelezea namna ambavyo wachezaji wanajiambiza na katika kambi yao, lakini pia wakati huu ambapo mascouts mbalimbali wanafuatilia michuano hii hapa ya CHAN, nini ambacho wamekitarget wao michuano inavyoendelea kwa upande wao binafsi na kile ambacho wanataka kuwapatia Watanzania. Aishi Salum Manula huyo hapa akielezea.
Jambo la kwanza nikianza na wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao ni kwamba sote tunafahamu wanaenda kucheza mechi kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo nadhani kwao itakuwa ni mechi zaidi ya